Makasiriko.
Kwanza kwa jina naitwa Mohamed Msumi. Pili niwaambie Watanzania, kwa sababu mimi sasa hivi mshauri wa viongozi wote katika Yanga, kuanzia ngazi ya juu mpaka kwenye matawi.
Kuna chochote kuna nini sasa?
Ndio jukumu lilobaki, kwa sababu nishaongoza maeneo tofauti tofauti. Tunatoa fursa kwa vijana. Na ndio maana kwenye uongozi wa Yanga hakuna mwenye umri wa miaka 60. Wote ni vijana tu. Lakini kubwa nadhani kiu ya Watanzania kutaka kujua kwa nini Yanga imetolewa kwenye mapinduzi. Nataka niwaambie hizi ni sherehe kama sherehe zingine. Hizi ni sherehe kama sherehe zingine. Na ndio maana mwalimu ni msifu amewapa nafasi vijana wadogo wadogo kuonesha vipaji vyao. Kwa maana hii inatupa mategemeo, inawezekana mwakani Yanga akawa haumii kwenye usajili wa wachezaji wa ndani. Ina maana itakuwa hao wadogo wadogo washaandaliwa, wana uwezo wa kuimarisha klabu yetu.
Ndio. Lakini inakuwaje mkishinda inakuwa kombe maalum, mkishindwa ndo inakuwa sherehe?
Hapana. Kichwa cha habari ni sherehe za mapinduzi. Sio sisi, hata wale waandaaji hivi. Sherehe za mapinduzi kutimiza miaka 60. Sasa kwa hiyo tutaendelea kusema hili ni sherehe. Kwa maana sherehe zipo zitaendelea, lakini najua kuna watu upande wa pili wanaumia. Na walikuwa wengi kigezo kwamba labda tutakutana na Yanga tutalipa deni. Wakawa wakijua deni liko pale pale na mzigo unawasubiri. Hilo nalijua kabisa.
Ukiwa na maana gani?
Ewa, watu wengi wa Simba wamekusanyana wote kwa boti, kasoro tu Kariki ndio wakwenda kule. Wakitegemea watalipa deni. Na usiku wa deni achoe kucha tukutana hii. Lakini hizi sherehe kama sherehe zingine. Kumbuka hicho kitu. Kwa hiyo kwanza tunarudi hapa, tujiandaa na ligi na klabu bingwa, tutashiriki vizuri tu. Waje waone Yanga ni ile ile.
Kwa hiyo deni lipo wapi sasa?
Kwa jamaa zetu hao. Kwa sababu zile tano mpaka leo zinawauma. Yaani hawaamini macho yao. Kumbe sisi tunaweza kupiga nyingi 9 6 4. Tukienda kwenye story watakimbia hawa. Lakini niseme tu wana Yanga washikamane, letu moja, tuendeleze klabu yetu.
Mimi naitwa Kaisi Edwin Mwasongwe, mwanachama Yanga Afrika, mwenyekiti wa tawi la Yanga Uhuru. Yeah.
Ndio. Kupiga goli 3 na kuondoshwa mashindano ya Mapinduzi, kwa wewe umepokea vipi kama mwana Yanga?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo uliisha salama. Yalikuwa ni mashindano ambayo uongozi wetu pamoja na technical bench waliupa heshima kwa sababu timu ilikwenda. Hilo la kwanza. Yale ndo matokeo, kwa maana kwenye dakika 90 kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Jana tumepata matokeo kwa maana tumefungwa goli 3-1. Na bahati mbaya kwetu kama Yanga tumeondolewa mashindanoni kwa sababu jana ilikuwa ni hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza ni wapongeze wachezaji. Nimeiona timu, nimeona performance ya kipindi cha kwanza, nimeona performance ya kipindi cha pili, lakini nimeangalia mechi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kimsingi ni kwamba kwangu mimi kwamba taasisi kama taasisi imeona kitu, imepata faida, kwa sababu ukiangalia mchanganyiko wa timu iliyokwenda kucheza kule, mwalimu kwa maana benchi la ufundi imewapa sana nafasi vijana. Vijana ambao wawili watatu wameonyesha kwamba wanaweza, wakipewa nafasi wanaweza wakakua, kwa sababu tunapokwenda kwenye mashindano haya na tunapokwenda kwenye mashindano tofauti tofauti, kwanza lazima tutambue Yanga ndo klabu ambayo inacheza mashindano mengi. Kwa hiyo kama mwalimu lazima atoe priority, awe na mpango namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4 kuelekea kwenye haya mashindano. Lakini pili, nimependa kwa maana amekifanya kikosi chote cha Yanga kicheze kwenye mashindano tofauti tofauti. Na mbele yetu tumebakiwa tuna mashindano ya ligi kuu, tupo kwenye stage ya group stage ya Champions League, lakini tunakwenda kwenye mashindano ya FA. Kwa hiyo ameangalia mashindano ya Kombe la Mapinduzi, amempa picha ya kuelekea kwenye hili dirisha dogo, ni maeneo gani aendelee kuboresha. Lakini pili, amempa uchaguzi sahihi kwenye mashindano ya ligi kuu pamoja na FA na Champions League tunakuelekea. Kwa hiyo kwangu mimi kama Yanga tumepata faida kwa sababu tumewaona wachezaji. Kwangu mimi nilikuwa sijaangalia mashindano ya under 20 kwa kiwango kikubwa, lakini nimeona kuna defenders wawili watatu ambao tumewaona, kwa maana wakipewa nafasi watakuja kuwa wachezaji wazuri kwenye kikosi chetu cha kwanza, kwa maana kwamba tunapata replacement sahihi ya wachezaji wetu kama Baka, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo tunaangalia kwamba tunao uwezo kumbe tukawatengeneza wachezaji wetu wakaja kuwa wachezaji tegemeo kwenye kikosi chetu kikubwa. Kwa hiyo kwangu mimi siangalii zaidi matokeo, kwa sababu mpira lazima tukubali haya ndo matokeo. Mwisho wa siku tumefungwa, Yanga tumepoteza, lakini je, tumenufaika nini kwenye yale mashindano? Mwalimu ametuonyesha, amewapa heshima vijana wetu wa under 20 ambao inawapa chachu vijana wengine kutoka mikoani kwamba nikienda kucheza under 20 ya Yanga nitapata nafasi ya kucheza kwenye mashindano makubwa. Jana sio nafasi ya kwanza. Ukiangalia tuliwapeleka kwenye mashindano ya heshima tulioalikwa kule Malawi. Vijana walionyesha, ni mechi ambayo iliisha kwa sare, lakini vijana walionyesha. Kwa hiyo kwangu mimi mwalimu ametupa faida Ya kuwapambanua baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapewi nafasi, tumewaona performance yao. Kwa hiyo kama mwalimu anaona yapi maeneo ambayo anaweza akaongeza kwa usajili wa ndani, lakini pili inampa nafasi kuelekea kwenye dirisha kubwa kwamba timu anaisukaje kwa maana ya wachezaji wa ndani ambao amewaona. Kwa hiyo kwangu mimi na washukuru wachezaji, wameapa heshima mashindano, tumetolewa hatua ya robo finali, that is football easy.
Ongea kispoti.
Naitwa ndugu Saidi Motisha, mzee wa Dar es Salaam Young Africa.
Ndio. Kabisa.
Kufungwa ni jambo la kawaida katika mpira. Kama hujui kufungwa, kakae na mke wako mcheze karata, utaona atakufunga au mtatoka drawn. Lakini mpira kufungwa, kutoka drawn na kufungwa ni jambo la kawaida.
Lakini mipango ilikuwa ni kuchukua kombe ili tangu mkianza.
Mimi siwezi kusema chochote. Siwezi kusema chochote.
Ushasema kufungwa ni kawaida.
Ni jambo la kawaida. Kushinda, kutoa drawn na kufungwa ni jambo la kawaida katika mpira. Mambo matatu lazima. Kama ukucheza mpira huwezi kujua hayo mambo. Na ndio maana hata ndugu yangu hapa anaweza kazimika akisikia Simba imefungwa. Usizimike, huo ndio mpira ulivyo.
Ndio.
Sasa kama hutaki kufungwa itakuwa mtu ajabu kabisa. Utaeleza
Mtani anasema bwana unarudi unaogelea.
sawa, mtani haki yake kusema. Maana mwanao ukiwa nao hataki kupiga makofi, unamwangalia, unamwambia tulia, tutakutana baadaye wakati umeshakuwa. Wala sina wasiwasi kwa hilo.
Sasa unatoa salamu gani? Maana wao wamebakia kule.
Natoa salamu kwa watu wa Yanga waliobakia kule na watu wote wanaendelea na mashindano, wafanye mashindano mema na wawe mazuri ya kupendeza. Sijui hilo ndo salamu yangu.
Mbona unaongea kwa huzuni?
Hiyo ndio salamu yangu. Kwa hiyo asiseme naongea kwa huzuni, yeye anajua. Wala sio, si mimi sina wasiwasi kwa jambo lolote.
Yaani unaonekana na majonzi hivi kama hujapenda.
Majonzi sina kabisa, bado na starehe.
Hujafurahia kilichotokea.
Unajua mtani wako ukimgaragaza unasikia raha sana. Kwa hiyo mimi bado na starehe, hata nikifungwa bado nitapata starehe.
Kwa ungefungwa hizi goli tatu na mtani ikwaje?
Sidhani mtani mwenyewe yuko tabani. Mtani mwenyewe tabani, halafu isitoshe amemleta mtu. Unakuja kumtry mtu katika mechi kama hiyo ya mazoezi, halafu unamwambia simtaki. Ni jambo la aibu. Mtani yuko dhaifu hali.
Kwa nani kajaribiwa? Nani kajaribiwa? Nani kajaribiwa?
Katika huyo alomleta. Labda angeibiwa Simba tena. Kwa sababu sie unamleta mtu sie na kocha kamkataa. Alafu hayo matatu yangepatikanaje? Kwa sababu lazima ujue timu ya Simba ndio imbaki hivyo, na sisi tunamwombea kila siku Mo azidi kuizidisha ile iwe nzuri zaidi.
Anaita nani yule jamaa? Mswahili si Mswahili si nani?
Yuko Zanzibar kule nakwambia, tucheza sie tena yeye.
Jana kampa buku nani? Kampa buku shabiki wa Yanga.
Ndio eti kanikera.
Kwa nini sasa? Anakukera nini?
Sasa ndio mchezo. Nataka ukae vipi sasa?
Si ndio utani?
Ana mimi na wewe ni.
Kwamba mchezaji.
Ile mechi mapema tu.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.